Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameitaka jamii ya Wazanzibari kuitumia vyema misikiti katika kujenga imani ya dini ya Kiislamu.
Misikiti tulionayo basi alhamdulillah, na yale matengenezo nayo yaendane kwa mujibu wa tunavyoimarisha misikiti, lakini hali sivyo ilivyo, na kadri tunavyokwenda mbele, basi hali inazidi kuwa na changamoto. Maneno ya siku hizi, jitihada katika malezi tumeuachia sana ulimwengu, tumeiachia sana dunia, ndio inayotufanyia ulezi. Sasa hili linatuletea athari kubwa sana, lakini athari mbaya zaidi ni pale unapoona kwamba athari ile inakuja huku sasa, kwamba tutegemea kwamba huku ndio itakuwa sehemu za akiba za kupata angalau nguvu ya imani, nguvu ya malezi ya imani vile vile. Lakini bahati mbaya mimi inanitisha sana, unakuja na huku nako unaona hali kidogo inakwenda chini,
Mheshimiwa Othman amesema hayo mara baada ya sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti wa Quba, wilaya ya Kaskazini A, Unguja. Amesema uwepo wa matumizi holela ya simu umekuwa na athari kubwa kwa jamii, hasa vijana, sambamba na kuitaka jamii hiyo kujikita katika malezi mema ili kulinda haiba ya Zanzibar.
kwamba katika hili tujitahidi, na jitihada yetu kubwa zaidi iwe katika malezi ya vijana wetu, kwa sababu wengi wanaoingia katika haya ni vijana wetu, ni watoto wetu. Kwa hivyo katika hili mimi nasema tumeshapita mawimbi mengi makubwa ambayo kama si umadhubuti basi Zanzibar wala tusingekuja kukuta hivi ambavyo iko leo. Lakini ulikuwa ni umadhubuti wa imani ndio ambao uliwezesha Zanzibar kupita katika mitihani ya wageni ambao walikuwa na nguvu kuliko walio na nguvu sasa hivi.
Akisoma hotuba, khatibu wa sala hiyo Sheikh Juma Hamdu Juma amewakumbusha Waislamu kutumia vyema misikiti katika kujenga imani na malezi mema ya kiroho.
Msikiti ni kiungo muhimu sana cha Waislamu ambacho huwakutanisha mbali na kufanya ibada za swala, lakini pia ni sehemu muhimu ya kutoa mafunzo na malezi ya kiroho na kiwiliwili, kitu ambacho huwafanya Waislamu kuwa na umoja, nguvu na mashirikiano pindipo wakiutumia msikiti ipasavyo.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais.